Mabao yaliyowekwa wavuni na Clement Mzize Walid, Ibra Bacca, Prince Mpumelelo Dube na kisha tena Ibra Bacca yalihakikishia Yanga pointi zote tatu muhimu katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mwisho wa siku Yanga wakaibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya wageni Tanzania Prisons. Mechi hiyo ambayo Yanga walikuwa nyumbani ilichezwa kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga chini ya mwalimu Sead Ramovic leo hii waliendeleza kile walichoishia katika mechi iliyopita. Inakumbuka vizuri, katika mechi iliyopita ya Ligi Kuu Yanga walishinda kwa mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa ya kule mkoani Kigoma. Ni mechi ambayo pia ilichezwa kwenye uwanja wa KMC Complex. Lakini leo hii Yanga ikaonekana na kitu cha ziada, ikicheza kwa mpira wa kasi, lakini pia wenye kuhakikisha kwamba wanapokuwa karibu na lango la wapinzani wakiwa makini zaidi katika kupiga mashuti ya kulenga shabaha, wakapata wanachostahili mapema kabisa katika dakika ya 13. Clement Mzize Walid akafunga bao safi la utangulizi kutokana na pasi nzuri kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Lakini katika dakika 42 sote tunakumbuka vizuri, Ibra Bacca akaifungia Yanga bao la pili, ikiwa ni mpira wa kutenga uliopigwa na Stephane Aziz Ki ukenda ukagonga nguzo. Uliporejea Ibra Bacca miongoni mwa mabeki wawili, wakati leo hii yeye akianza na Dickson Job akaumalizia mpira na kuweka wavuni kuifanya Yanga na mabao 2-0. Lakini dakika chache baadaye, kwa maana dakika 45, ikiwa ni muda mfupi kabla ya mapumziko, Prince Mpumelelo Dube akaendeleza kasi yake ya ufungaji katika siku za karibuni kwa kufunga bao lingine la tatu la Yanga. Dube kufunga kwake bao hili kumemfanya afikishe sasa mabao 5 katika mechi tatu mfululizo zilizopita, kwa sababu mechi iliyopita alifunga mabao 3 peke yake katika mechi dhidi ya Mashujaa, lakini ya nyuma yake mechi nyingine ya kimashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi wakiwa ugenini kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya TP Mazembe, ni Dube ndiye aliifungia Yanga bao la kusawazisha kuelekea mwishoni mwa mchezo na mechi ikaisha kwa bao 1-1. Sasa Dube akafunga tena bao leo hii katika dakika ya 45. Huyu alikuwa Ibra Bacca, huyu alikuwa ni Clement Mzize Walid, lakini Dube akafunga bao hilo la tatu la Yanga katika muda huu, Prince Dube. Mpaka mapumziko Yanga wanaongoza kwa mabao 3-0, ikiwa ni matokeo ya mfumo wa mwalimu Sead Ramovic ambaye leo hii alifanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake. Golini alianza Abu Talib Msheri, lakini nambari 2 leo hii alicheza Kibwana Shomari, wakati namba 3 alicheza Nickson Kibabage katika kukamilisha mabeki wanne kwenye mfumo wa baada ya golikipa kuwa na 4-2-3-1. Walinzi wanne walikamilishwa na Ibra Bacca pamoja na Dickson Job, wakati viungo walio ukabaji leo hii alianza Khalid Aucho Doctor pamoja na pacha wake kimchezaji, namzungumzia Mudathir Yahaya Abbas. Lakini katika wale watatu viungo ushambuliaji leo hii mwalimu Sead Ramovic alianza na Faridi Musa. Kati ya wale watatu alikuwepo Faridi Musa, alikuwepo Stephane Aziz Ki, alikuwepo pia Mzize anaonekana kwenye makaratasi, huku mshambuliaji kinara akiwa ni Prince Mpumelelo Dube. Lakini Tanzania Prisons wao katika mfumo wa baada ya golikipa kuwa na 4-4-2. Golikipa alikuwa ni Sebusebu Samson, beki mbili na beki tatu walicheza Michael Mpesa beki mbili, beki tatu Samson Mwaituka, wakati katikati kulikuwa na Vedastus Mwihambi pamoja na Nurdin. Viungo katikati waliokuwapo walikuwa ni pamoja na Ezekiel Mwashilindi, alikuwepo pia Tarik Simba, Kevin Sengati, alikuwepo Haruna Chanongo. Wakati katika ushambuliaji alianza kwenye eneo lake la ushambuliaji na Abdul Karim Francis Segeja. Katika kucheza kwao kote, Tanzania Prisons katika dakika 45 za kwanza walitumia muda mwingi kuzuia, huku Yanga akiwa wanashambulia zaidi, wao washambulia kwa kushtukiza. Mpaka mapumziko Yanga akiwa na mabao 3, lakini Tanzania Prisons katika nafasi chache walizozipata waliishia kuzipoteza, ikiwamo mojawapo ambayo beki Dickson Job aliteleza, lakini Segeja akiwa anakokota mpira kuelekea langoni alishindwa kwenda kwa ukamilifu. Matokeo yake Tanzania Prisons walipoteza fursa hiyo. Katika kipindi cha pili Tanzania Prisons walionekana kubadilika, wakicheza vyema zaidi kulinganisha na kipindi cha kwanza, huku Yanga waliokuwa tayari mbele kwa mabao 3 walicheza kimahesabu zaidi, lakini wakiendelea kumiliki mpira zaidi. Dakika ya 83 Yanga wakaandika bao la 4, lakini bao hili lililotokana na mpira wa kona, kisha Ibra Bacca akaenda kulifunga.
Ni kwamba kwa mastaajabu ya wengi, Bacca leo hii alifunga bao hilo ambalo mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu alilipitisha. Alifunga kwa mkono. Marejeo ya picha za video yanaonyesha aliudokoa mpira kwa ngumi katika mazingira ambayo mwamuzi bila shaka kwa mahala alipokuwa na namna ilivyokuwa ilikuwa ngumu kwake kuona, lakini kigumu kwake mwamuzi ni pamoja na ukweli kwamba wachezaji wa Tanzania Prisons pia wakushtukia kwamba Ibra Bacca alifunga kwa mkono. Hakuna mchezaji yeyote Tanzania Prisons alionekana kulalamika. Bao la nne ambalo hata hivyo kufungwa kwake kulitokana na Ibra Bacca kujitoa kafara, kwa sababu kitendo chake cha kufunga kwa mkono kama angeshtukiwa, kwanza lisingekuwa bao, cha pili angepewa kadi ya njano kwa kosa hilo, na ikumbukwe tayari alishakuwa na kadi ya njano. Kwa lugha nyingine angepewa kadi nyekundu na kuifanya Yanga imalize ikiwa pungufu, huku pia akikosa katika mchezo mwingine unaofuata kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu kadi mbili za njano zingeashiria kadi nyekundu ya kumkosesha mchezo mwingine. Mmoja ungekuwa leo kwa kutolewa, lakini mwingine pia angeukosa. Hata hivyo, bahati nzuri kwake Ibra Bacca, bahati nzuri kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba mwisho wa siku bao hilo lilihesabiwa na mpaka mwisho wa mchezo Yanga wakaondoka na ushindi wa mabao 4-0. Lakini sisi ambao tulibahatika kufuatilia mwenendo wa mechi hii kupitia luninga, ilikuwa rahisi kwetu kushuhudia kosa hili, kushuhudia ujanja huu wa Bacca ambao ulikumbushia kile kilichofanywa na gwiji Diego Maradona wakati wa mechi mojawapo muhimu ya fainali za kombe la dunia mwaka 1986 kati ya Argentina na England, ambapo bao mojawapo lililowapa ushindi Argentina dhidi ya England lilitokana na mpira uliounganishwa kwa mkono na Diego Maradona. Leo hii ndicho alichokifanya Ibra Bacca katika mechi ambayo hata hivyo kwa namna Yanga walivyocheza walistahili kushinda. Tangu mwanzo wa mchezo mpaka mwisho ni wao ndio walioonekana kupigania zaidi mpira 50-50, ni wao ndio waliokuwa wakimiliki zaidi mpira kwa pasi nyingi, lakini kubwa zaidi lilionekana leo hii kwa Yanga ni namna ambavyo walikuwa wakienda kwa kasi zaidi kuliko hata mechi zilizopita. Mechi dhidi ya Mashujaa Yanga walicheza kwa kasi zaidi ikiwa ndio mtindo wa mwalimu Ramovic. Mechi dhidi ya Namungo walioshinda 2-0 pia walikuwa na kasi, lakini leo hii kasi ilikuwa kubwa zaidi. Lakini kingine ni kwamba katika eneo la karibu na 18 Yanga ilionekana kana kwamba wana maelekezo maalumu ya mwalimu Ramovic kwamba ilikuwa nadra kukuta mchezaji wa Yanga katika eneo hilo akigusa mpira zaidi ya mara tatu. Ilikuwa unaguswa mpira mara moja tu. Mojawapo ni pasi iliyotolewa Stephane Aziz Ki kwenda kuipatia Yanga bao mojawapo ambayo ilitokana na mguso mmoja tu wa Stephane Aziz Ki, mpira ambao ulitokana na Yanga kufanyia shinikizo pressing kwa wachezaji wa Tanzania Prisons, wakaupata na mwisho wake wakaenda kutengeneza bao hilo ambalo assist ya Stephane Aziz Ki ilikuwa ni pasi ya mguso mmoja tu. Dube akawa miongoni mwa wafungaji na kunogesha siku hii, lakini Clement Mzize Walid pamoja na Ibra Bacca ambaye sasa amefikisha mabao 4 na sasa ndani ya Yanga vinara wa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni pamoja na Ibra Bacca ambaye mwenyewe amewahi kukaririwa akitamani kuja kuwa mfungaji bora msimu huu. Akafunga mabao mawili, ametimiza mabao 4, idadi ya juu ya mabao kwa wachezaji wote wa Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwingine mwenye idadi ya mabao haya akiwa ni Prince Mpumelelo Dube ambaye naye ana mabao 4. Yanga hakika kwa mpira huu ulioonyeshwa leo na mwalimu Sead Ramovic, pengine kwa kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini akiendeleza pia katika mechi nyingine, ni dhahiri kwamba wapinzani wa Yanga watapata wakati mgumu kukabiliana na Yanga inayocheza kwa kasi namna hii. Je, kasi hii wataiendeleza katika mechi zijazo? Hilo ni swala la kusubiri, lakini hakika kama wakidumisha pira hili la mwalimu Sead Ramovic linaonekana kana kwamba lina ugumu wake, kwa sababu linawafanya wapinzani kukosa nafasi ya kuanzisha mashambulizi kutokea kwenye eneo lao. Wakati huo huo Yanga wakipata mpira wanakimbia mwanzo mwisho kulielekea lango la wapinzani. Ni aina ya mchezo ambao hakika ni mgumu, kama wakihudumisha wanaweza kupata matokeo mengi chanya katika mechi zinazowakabili msimu wa 2024-2025. Baada ya matokeo ya leo hii, Tanzania Prisons hali imeendelea kuwa mbaya, wako nafasi ya pili kutoka mkiani wakiwa na pointi 11 baada ya kucheza mechi 15. Badala ya pointi 45 wana pointi 11 na mabao wamefunga mabao 6 tu mpaka sasa, huku wao wakiruhusu mabao 17. Yanga kwa ushindi wa leo wamepanda, sasa wako nafasi ya pili nyuma ya vinara Simba. Simba wana pointi 34, Yanga wana pointi 33 na wote wamecheza mechi idadi sawa, lakini wakiwa pia na pointi sawa na Azam ambao wao wako nafasi ya tatu na pointi hizi 33, lakini Yanga wakiwa juu kutokana na tofauti ya mabao. Yanga leo hii baada ya kufunga mabao 4 Wamefikisha idadi ya mabao 23 wakiwa wameruhusu mabao 6, tofauti ya mabao ikiwa 17. Azam wao mabao waliofunga Azam ni mabao 22, lakini wameruhusu mabao 7. Matokeo yake tofauti ya mabao ya Azam GD ni mabao 15, ilhali GD ikiwa 17, na ndio maana Yanga iko juu ya Azam. Ni mwenendo mzuri. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuona kama Yanga wataendeleza mpira walioonyesha leo hii wa kasi na shinikizo kwa wapinzani katika eneo la juu. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una share na kulike. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama MBWADUKE Stats. Kumbuka tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyoko katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule inayotumia mchepuo wa Kiingereza. Ni shule ambayo wanafunzi wake wahitimu wa darasa la 7 kila mwaka hufaulu wote, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ukitaka uhakika wa mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi wasiliana kupitia namba hizo unazoziona juu ya namna kijana wako anaweza kujiunga katika shule hii ambayo inakuhakikishia elimu bora na malezi ya uhakika. Halafu ada yao ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Changamkia fursa hiyo kumwezesha kijana wako kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.